Nawasalimu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Pastor Anthony Waweru kutoka Redeemed Gospel Church Kwihota. Nashukuru pia kwa kutana siku ingine ambayo tumekuja ili tuweze kumega mkate wa uzima. Nashukuru kwa sababu ya mada ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita ya kwamba waiting on God. Na ningetaka tuendelee. Wiki iliyopita tulijifunza mambo ya kusubiri Bwana na tukasema ya kwamba wakati unapomngojea Bwana yeye anakupatia kibali. Tukajifunza mfano wa Yusufu vile alivyopewa kibali na Mungu hata katika nchi ya ugeni. Tukasema ya kwamba wakati tunapomngojea Bwana anatufunza pia habari ya kunyenyekea, na tukasema ya kwamba hatimaye Mungu huja na anatuinua. Maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba katika Warumi 15 mstari wa 4 ya kwamba mambo yote ambayo yaliandikwa mbele yetu yanatusaidia ili tuwe na uvumilivu na pia tuwe na tumaini. Kwa hivyo siku ya leo tunaposoma maandiko haya ambayo tunasoma siku ya leo, ama tunapojadili mada yetu siku ya leo, mambo ya kumngojea Bwana, wacha tuwe na tumaini kwa sababu yale ambayo tunaenda kusoma yaliandikwa ili yatupe tumaini. Kwa hivyo ningetaka tusome katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wacha tusome Genesis 12:1 to 3. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru siku ya leo kwa ajili ya kutupa fursa ambayo tunaenda kumega mkate wako Bwana, ambao ni mkate wa uzima. Bwana, siku ya leo naomba ukatupe ufunuo, ukatupe ufasaha ili tukaweze kujua makusudio yako siku ya leo. Nena na nafsi ya kila mmoja wetu ambaye atasikia hii habari njema katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini. Rafiki yangu, nashukuru kwa sababu ya maandiko ambayo tumesoma. Haya maandiko ambayo tumesoma kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa na baba yake ambaye alikuwa anaitwa Tera. Ukisoma Mwanzo 11 unapata habari ya Tera, vile ambavyo alikuwa ameondoka katika nchi ya Uru ya Wakalidayo ili aweze kwenda katika nchi ya Kanaani. Lakini wakati alipofika nchi ya Harani akatulia pale, na Biblia inasema ya kwamba akakaa na akafikisha miaka 205 na akakufa pale katika Haran. Kwa hivyo hakufika mahali ambapo alikusudia kwenda. Na tumesoma habari ya Abrahamu. Abrahamu sasa ametokezewa na Mungu, na wakati ametokezewa na Mungu anaambiwa ondoka katika nchi uende nchi ambayo nitakuonyesha. Ingekuwa kazi ngumu kwa mtu ambaye hajafahamu mahali anaenda, lakini ameambiwa na Mungu, ondoka uende katika nchi ambayo mimi mwenyewe nitakuonyesha. Yaani saa hiyo unapata mtu anaitwa Abrahamu alikuwa miaka 75. Ukitazama ama ukitafakari mtu ambaye yuko na miaka 75, saa hiyo tayari ameweza kutengeneza marafiki, ameweza kutengeneza watu ambao wanaushirika nao, ameweza kuwa na mahali ambapo anaweza ita kwake. Lakini imefikia mahali anaambiwa na Mungu, toka twende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha. Siku ya leo rafiki yangu, ningetaka tusome, tujifunze ya kwamba watu wanaomsubiri Bwana huwa wanatii. Unatazama huyu mzee ako miaka 75, lakini anaambiwa ondoka. Na kitu cha ajabu ni ya kwamba haambiwi na Mungu mahali anapopelekwa. Na siku ya leo rafiki yangu, kwa mfano ukaambiwa utoke hapa Kenya uende mahali ambapo utaonyeshwa na Mungu, itakuwa shida kwako. Lakini huyu mtu wa Mungu, kwa sababu alikuwa anamngojea Bwana, tunaona ya kwamba wakati alipoambiwa Aondoke na Mungu, aliweza kutii. Kwa hivyo kama tunasubiri Bwana katika maisha yetu, tukiwa watu ambao tunataka kusubiri Bwana, lazima tuwe watu ambao wanatii vile tunavyoambiwa. Na ukisoma maandiko ya Bwana katika Mwanzo 13:2 unapata ya kwamba huyu mtu alikuwa ni tajiri. So sio ati ni umaskini ulifanya atii Bwana. Alikuwa ni mtu ambaye ako na mali zake, alikuwa na utajiri mkubwa, lakini kwa sababu alikuwa anamngojea Bwana akaamua kutii na akaondoka. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka rafiki yangu utafakari maisha yako, kama umekuwa ukitii Mungu katika maisha yako. Labda umekuwa ukisikia habari njema na hata hujawahi okoka, hiyo ni kuwa mkaidi kwa Mungu. Lakini huyu mzee anakuwa ni funzo bora kwetu ya kwamba tunapomsubiri Bwana lazima tuwe watu wa kutii. Huyu mtu wakati ameondoka, maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba na akaondoka. Wakati ameenenda, akaenda akatua mahali, na wakati amefika, maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba akawa amebarikiwa zaidi, akawa na mifugo wengi. Na wakati alipotoka alikuwa na binamu wake ambaye anaitwa Lutu. Na wakati mifugo imeanza kuwa mingi, wakati imezaana, maandiko ya Bwana yanasema kwamba wafugaji wa Lutu na wafugaji wa Abrahamu wakaanza kuzozania malisho. Na huyu mtu wa Mungu akamuita Lutu akamwambia, hatutabishana kuhusu mahali talisha, lakini siku ya leo nataka uchague upande ambao utakakwenda, na ule utakaoenda mimi nitaenda mwingine. Na Biblia inasema ya kwamba Lutu akachagua kule chini, na baada ya kuchukua ama kuchagua mahali ambapo alipochagua, naye mtu anaitwa Abrahamu, kumbe akatokezewa na Mungu. Na siku ya leo nataka kuambia watu ambao humngojea Bwana lazima watengane na watu wengine, lakini lazima watengane na tabia zingine, lazima watengane na mambo ambayo yanawazuia kumsubiri Bwana. Huyu mzee alitazama, yeye ndiye alikuwa ameitwa, ndiye alikuwa amepewa mwelekeo na Mungu, na binamu yake akamfuata. Lakini Biblia inasema wakati hawa wafugaji walianza kuzozana, yeye hakusema ya kwamba mimi ndio niliitwa na Mungu, hakusema ya kwamba mimi ndio nimeelekezwa na Mungu mpaka mahali tumefika. Ila Biblia inasema ya kwamba akamwambia Lutu, sasa chagua mahali ambapo unataka. Ukichagua mahali fulani, lazima na mimi nichague kwingine. Kwa hivyo jambo la pili ambalo tunajifunza ni ya kwamba watu ambao wanamsubiri Bwana huwa hawabishani, huwa hawapigani, lakini wanatafuta amani. Na ukisoma maandiko ya Bwana katika Warumi 12 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba tujaribu kuishi na amani na kila mtu. Na naona hivyo ndivyo mtu anaitwa Abrahamu alikuwa anataka. Alikuwa yeye anatafuta amani. Na sisi siku ya leo kama tunamsubiri Bwana, lazima tujifunze kukaa na amani na watu wote. Abrahamu alikuwa na sababu ya kumwambia huyu mtu anaitwa Lutu, niondokee kwa sababu wewe ulifanya kunifuata. Ila kwa ajili alitafuta amani. Maandiko anasema ya kwamba akampa fursa akachague. Na wakati alipompa fursa achague, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamtokezea. Rafiki yangu, siku ya leo, sijui ni mambo gani ambayo yameandamana nawe, ambayo yanakuwa na ya kuzoza, ambayo yamekuwa ya kukuletea shida mpaka unakuwa una amani. Siku ya leo nataka kuambia, kama unamngojea Bwana, tafuta amani na kila mtu. Labda husikizani na wale mnafanya kazi nao, wewe nyenyekea kama huyu mtumishi wa Bwana. Kama unamsubiri Bwana, nyenyekea kama huyu mtu anaitwa Abrahamu, kwa sababu alikuwa na every right ya kusema ya kwamba mimi niko na kibali ya hapa mahali, lakini anatufunza habari njema. Wakati tunamsubiri Bwana, lazima tuwe watu wa kunyenyekea, lazima tuwe watu ambao tunatafuta amani na kila mtu. Huyu mtu wakati alipompatia binamu yake hiyo fursa, alimpa opportunity ya kwamba you just choose, wherever you choose, I'll go the opposite direction. In essence inaonyesha ya kwamba huyu mtu hata kujipenda alikuwa hajipendi, na kwa sababu hiyo ndiyo anamwambia Lutu, chagua kwanza.
Labda katika maisha saa zingine tungekuwa ni sisi, wengine tungesema wacha tuchague kwanza kwa sababu sisi ndio tuko na right. Lakini tunaona Abrahamu kwa sababu alikuwa anamsubiri Bwana, yeye hakuchukua hiyo nafasi ya kujipenda. Na pia tunajifunza lazima tuwapende watu wengine, hata kama ni watu waovu, hata kama ni watu ambao wanatuinukia, lazima tuwaonyeshe upendo katika hii maisha, kuonyesha utofauti katikati yetu na wao. Kwa hivyo siku ya jambo lingine ambalo tungeweza kujifunza siku ya leo katika yale maandiko ni ya kwamba wakati tunapomsubiri Bwana lazima kuje mambo ya kutuvunja moyo. Na ningetaka tusome maandiko mengine katika Mwanzo, hapo tu Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo Biblia inasema Genesis 15 1 mpaka 4. Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Huyu mtumishi wa Bwana, haya maandiko ambayo tunayosoma, Abrahamu amekaa, amesubiri, na Mungu alimwahidi kutoka pale wakati alimwambia aondoke, akamwambia atamfanya taifa kubwa. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa anasubiri wakati ambapo Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa. Na sasa imefika mahali ameona kama nimekawia, ameona kama amekuwa na mambo ya kusubiri muda mrefu, mpaka katika mawazo yake ame create picture ya kwamba sasa kwa sababu yaonekana sijapata mtoto, nitakuwa nitarithiwa na huyu mjakazi wangu ambaye anaitwa Eliezeri Mdameski. Kwa hivyo katika maisha siku ya leo nataka kuambia rafiki yangu, wakati tunapomsubiri Bwana lazima kuja na mambo ya kutufanya tuwe watu wa kukata tamaa. Lazima kuje mambo ambayo yatatuletea discouragement, kama vile tunaviona huyu mtu mwenye alianza na Bwana, mtu mwenye ametii akatoka katika nchi yake akaenenda na Bwana, amefika mahali akaona vile Bwana alivyoniambia ni kama amekawia sana. Na siku ya leo nimekuja kuambia kwamba kama unamsubiri Bwana, Bwana wetu hakai, ila anakuja wakati unaostahili. Huyu mtu alifika mahali akaona hapana, Bwana, ahadi ambayo uliniahidia ni kweli uliniahidia, lakini kulingana na vile najisikia yaonekana kama haitawezekana. Abrahamu aliangalia hadhi yake, aliangalia hadhi ya mke wake, akaona kama hayo mambo hayawezekani. Na siku ya leo rafiki yangu, wewe ambaye unamgojea Bwana, ningetaka kuambia kwamba wacha kuangalia hali ambayo uko nayo, wacha kuangalia status zenye uko nazo sasa hivi, kwa sababu Mungu wetu anaweza hata katika hiyo hali. Discouragement zitakuja katika maisha, discouragement zitaonekana katika kila hali, hata kwa wale watu ambao labda unatumainia ni marafiki zako, wale watu labda ulitarajia watakusaidia, wanaweza kuwa ndio watakuletea discouragement. Lakini siku ya leo nimekuja kuambia endelea kugojea Bwana, hata kama discouragement zitakuja. Yawezekana labda katika ndoa yako matatizo imeingia mpaka umeanza kuuliza, kweli Mungu nilifanya choice mbaya? Lakini siku ya leo nimekuja kuambia mgojee Bwana, kwa sababu katika hiyo discouragement Mungu atakuja kutatua hii hadhi yako. Labda ni huduma, umeitwa katika huduma, unatazama kana kwamba Mungu amekawia katika huduma yako. Umekuwa ukihudumia watu lakini hauoni ukienea, huoni kama ile mwito ambao uliitwa na Bwana unafanya kazi. Lakini siku ya leo nimekuja kuambia msubiri huyu Bwana aliyekuita. Hata kama unasikia kama umefika mwisho katika hiyo huduma, msubiri Bwana, kwa sababu atakuja na atakuinua katika hiyo hali. Yawezekana labda watoto uliopewa Na Mungu wamekuwa ndio tatizo katika maisha yako, wamekuwa ndio wanakuvunja moyo. Lakini siku ya leo nataka kuambia Mungu ataleta suluhisho hata kwa hao watoto. Hao unaona kama wamekuwa wayward, wameenda katika njia ambazo hutaki. Mwambie Bwana aliyekuita, kwa sababu rafiki yangu huyu Mungu tunayemsubiri, nimekuja kuambia kwamba ako na suluhisho hata wakati wa discouragement. Labda ni biashara yako, wakati kama huu ambapo kuna hili janga la COVID-19, labda biashara yako ndio unatazama, unaona kana kwamba umefika mwisho, unaona kana kwamba mambo haiendelei. Labda ulikuwa na maono makubwa sana huu mwaka, ulianza vizuri, lakini saa hii labda hata umefunga hiyo biashara. Na kuambia endelea kumsubiri Bwana, kwa sababu Bwana ako na njia bora katika maisha yako. Yawezekana hata ni mambo haya ambayo tuko nayo katika taifa. Wacha kama taifa tumsubiri Bwana, kwa sababu yeye ndiye ako na suluhisho katika mambo yetu yote. Rafiki yangu, nikimalizia, ningetaka tuangalie maandiko ya Bwana katika Yohana 5. Yohana 5 tunasoma mahali ya birika ambayo ilikuwepo, mahali ambapo watu walikuwa wanaenda wakiwa na magonjwa aina tofauti, na wakiwa katika ile birika, Biblia inasema ya kwamba malaika alikuwa anakuja na anatibua maji, na akitibua yule alikuwa anaingia wa kwanza ndiye alikuwa anapona. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba watu walikuwa wanaamkia pale, watu walikuwa wanasongamana pale, kwa sababu ni magonjwa aina tofauti iliyokuwa inaponywa pale. Na siku moja Yesu akawa anapita mahali pale, na wakati alipokuwa anapita mahali pale akamkuta mtu ambaye alikuwa amekaa pale. Anastaajabu kwa sababu huyu mtu alikaa miaka 38 akiwa katika kile kidimbwi ama ile birika anasubiri. Yaani wakati anagojea anataka kuingia, kumbe mwingine ameingia. Na siku wakati amekutwa na Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuuliza swali, mwanaume, ungetaka kuponywa? Lakini jambo ambalo alilomjibu Yesu ndilo ningetaka kuaddress siku ya leo. Alimwambia Yesu, mimi sina mtu. Na siku ya leo rafiki yangu, hauhitaji kuwa na mtu wakati unapomsubiri Bwana, kwa sababu huyu mtu alikuwa amesubiri watu na hawakuwa wamempa suluhisho. Na siku ya leo ningetaka kuambia, kama umesubiri watu wakakuvunja moyo, kama umesubiri watu wakakosa kusaidia, kunao msaada unaopatikana kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuuliza, unataka kuponywa? Na siku ya leo hata nawe nakuuliza, ni jambo gani unataka Yesu akufanyie? Kwa sababu umesubiri katika hiyo hali, ukasikia kama utakata tamaa, kama huyu jamaa mwenye alikaa miaka 38, hata wakati anapoulizwa swali, badala ya kujibu kile ambacho alitaka, anaeleza habari zake. Siku ya leo tafadhali usimwambie Yesu habari zako, mwambie kile ambacho unataka akufanyie kama wewe unamsubiri. Maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba na Yesu akamwambia, twaa godoro lako uenende. Kwa hivyo hakuhitaji kuingia ndani ya ile birika. Saa zingine huwa tuko na formula ambazo tunajua katika maisha wakati tunaishi, na labda hizo formula ndizo unataka zifanye kazi na zimekataa kufanyia kazi. Siku ya leo nataka kuambia Yesu yuko na formula tofauti. Endelea kusubiri Mungu, kwa sababu atatumia formula yake ili atatue hiyo tatizo lako, ili akupe jawabu katika hiyo swali ambayo umekuwa nayo. Na siku moja utasimama kama vile Daudi alivyosema katika Zaburi 37 mstari wa 25 alivyosema, mimi nilikuwa mchanga na sasa mimi niko mzee, na sijawahi ona mtu mtakatifu akiwa ameachiliwa, ila sijawahi ona mtoto wake akiomba. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuhimiza ya kwamba wacha tuendelee kumngojea Bwana. Wacha tuendelee kumtumainia Mungu, kwa sababu Mungu anakuja kutukumbuka, na akikuja kutukumbuka, kitu cha kwanza tumesoma ya kwamba lazima tuwe watu wa kutii kama tunamsubiri Bwana. Jambo lingine, tusiwe watu wa ugomvi, tusiwe watu wa vita, lakini tuishi kwa amani na kila moja. Jambo la tatu ni ya kwamba sisi ambao tumeitwa na Mungu, sisi ambao tunamsubiri Bwana, Tuwe ni watu ambao tunawachilia mambo yetu yote kwa Mungu Baba, kwa sababu yeye anakuja na kuwa suluhisho katika maisha yetu. Kwa hivyo rafiki yangu, siku ya leo ningekuhimiza uendelee kumsubiri Bwana hata katika hiyo hali labda unajisikia kana kwamba umefika mwisho. Mungu wetu huwa analeta suluhisho kwa njia yake mwenyewe. Kwa hivyo nakuhimiza endelea kumngojea Bwana, na Mungu atakuwa suluhisho kwako. Labda umesikia hii habari njema na wewe hata ujui vile kumngojea Bwana. Ningekwambia kwanza lazima upeane maisha yako kwa Yesu Kristo ndio uweze kumngojea huyu Bwana. Na kwa hivyo siku ya leo nakupa fursa hii, wewe ambaye wasikiza, ambaye unaniona na hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ningetaka kukaribisha kwa huyu Yesu ili uweze kusalimisha maisha yako kwake, na ataweza kukuokoa na kubadilisha hali yako. Na wewe ambaye labda umesongwa na mambo, pia ningetaka tuombe. Ninajua ya kwamba huyu Yesu ambaye anakuambia kuhusu, huyu Mungu ambaye anakuambia tumsubiri, ni Mungu nimeona akinitendea mambo makuu. Mungu nimeona akitenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo nina uhakika na yeye. Kwa hivyo ningetaka wewe ambaye hujaiokoka, mwambie Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, napeana maisha yangu kwako. Nioshe siku ya leo, unifanye mwanao. Ningetaka tuombe kwa ajili ya yule ambaye amempokea Yesu Kristo, na pia tuombe kwa ajili ya hawa wanaosumbuka katika maisha, na Bwana atatubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuabudu kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye amechagua siku ya leo kupeana maisha yake kwako. Ninamuombea ushindi katika maisha yake, ninamuombea amani katika maisha yake, ninamuombea kunawiri katika maisha yake Bwana. Muongoze katika njia za utakatifu Bwana, mlinde katika haya maisha Bwana, ukawe tegemeo katika maisha yake. Bwana ni asante. Asante kwa ajili ya hao waliofika mwisho, hao waliosononeka katika maisha yao. Wewe ni Mungu ambaye huja na hata kuwainua watu wako katika hali ngumu. Na siku ya leo nawaombea hawa ambao wamekata tamaa katika maisha. Bwana ukawe tegemeo, Bwana ukawe faraja, ukawe msaada wao wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, siku ya leo tunakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukailinde nchi yetu Mfalme kutokana na janga hili Bwana, ukawe suluhisho Mungu wa amani, kwa sababu tu wewe ndiye tunatumainia, wewe ndiye tunayetarajia katika hii hali Bwana. Kuja ili uweze kujitukuza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante rafiki yangu. Nashukuru kwa ajili ya zile jumbe ambazo mmekuwa mkituma, vile mnavyotupokea, nasema asanteni sana. Na pia kama kanisa, wakati kama huu, wakati wa janga hili, tunataka kuwa baraka kwa watu ambao ni majirani zetu, watu ambao hawajiwezi katika jamii. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, wewe ambaye unatusikiza, unaweza kuwa baraka kwetu, unaweza tupatia vyakula, unaweza tutumia kama uko karibu, unaweza tuelekeza tuje tuchukue, na kama uko mbali unaweza tutumia ili tuweze kusaidia jamii. Tumeona juzi ya kwamba kuna mama alikuwa anachemshia watoto wake mawe ili walale. Hatungetaka kama taifa tufike pale, kama kanisa tungetaka tusaidiane wote. Kwa hivyo tafadhali rafiki yangu, tunahitaji ule msaada ili tuweze kufikia jamii na ili tuwapatie chakula. Kwa hivyo Bwana awabariki mnapofanya vile, mbarikiwe sana.